Hebu sikia vile Biblia inasema. Sikiliza.
Tuambie, sisi tunasikiza.
Mtasikiliza tu.
Kama hutaki kutuambia tutaenda bana.
Hamna shida. Hebu soma Ufunuo 14 mstari wa 6.
Huyu jamaa hataki kutuambia inasema nini?
Sikiliza.
Twende sasa.
Sikiliza vile anasema.
14:6.
Soma.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha,
Wa kwanza Halafu Sawa. Kwa hivyo anahubiria kila mtu.
kila mtu na jamaa.
Halafu
Akasema kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, kwa sauti kuu
akasema sauti hiyo kubwa ndio watu wanasema ni kelele.
kabisa.
Huyu malaika anapiga kelele, na kweli kweli hakuna siku tutaacha. Hebu soma katika 58:1 Isaya usikie.
Isaya 58.
Mungu ndiye alituambia tupige kelele. Hebu sikia.
58:1 Isaya.
Sikiliza, Mungu ndiye alituambia tupige kelele.
Maandiko inasema, inasema piga kelele usiache, piga kelele usiache, paza sauti yako kabisa.
Hatuwezi acha. Ati hati Mimi nataka usome vizuri. Tulia mwalimu, nataka usome hapo mwanzo. Si hawa wanasema ni kelele.
Ndio Mungu anasema Isaya 58, piga kelele usiache.
Sikiliza. Mstari wa kwanza. Piga kelele. Na huyu anasema niache.
Anasema acheni kelele.
Mungu anasema nipige kelele na nisiache. Kwa nini?
Kila kitu iko na jibu. Inasema alikuwa hapa akatetemeka akaenda. Sasa akasema hataki vita, amerudi kuitisha vita Sasa sisi huwa tunakwanga wabaya tukiwekwa kwa mic, lakini tunatuliaga.
Sikiliza kabisa. Tunatulia tu.
Sasa ni mzuri ukiwa na swali tutajibu swali
Sikiliza. Wewe hatuwezi kukufuata wewe. Sisi tunafuata Mungu. Na Mungu anasema piga kelele usia.
tafadhali.
Alafu naomba tafadhali, tuwe na utaratibu.
Utaratibu, utaratibu, utaratibu ndugu yangu.
Mimi naomba hao watu sijui shida ni gani. Sijui shida ni gani tafadhali.
Patie nafasi aongee.
Kuna shida gani?
Patie nafasi aongee.
Alikuwa hapa, wewe
Alikuwa hapa.
Si tumemuuliza kama ako na swali akasema hana.
hujakuwa hapa. Alikuwa hapa,
Wewe uko na swali ndugu yangu?
Shida yake ni gani? Shida yake ni gani?
akatuaga usiku njema, akasema tunadanganya watu, akaenda.
Tunadanganya watu.
Sasa amerudi ya nini?
Tulia, tulia.
Si upatie nafasi aongee.
Ndugu yangu, chukua ndugu yangu,
Ako na nini? Kuna
Tutamjibu.
tafuta tu speaker, weka pale,
Tunamjibu, tunamjibu na neno.
kidogo tu.
rudisha hiyo kitu
Kidogo tu.
Tunamjibu na neno.
pale.
Hata kidogo, kidogo, hata usi.
Tunamjibu na neno.
Haya, sawa.
Tunamjibu na neno.
Sawa, asante.
Tunamjibu na neno.
Asante. Tafadhali, sijui kama kwa nini lakini wakati ujumbe kama, lakini tunajua shetani wakati anafunuliwa katika habari kama hizi anatumia njia zozote kwa sababu ya kuzuia ujumbe na vitu kama hivyo.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu,
Tafadhali, kama inawezekana, ndugu zangu, munaketi tu pale munasikiliza ujumbe huu.
Umjibu na neno.
Haya, sikia, uko na swali?
Umjibu na neno. Umjibu na neno.
Haya, tunampa nafasi ya pili.
Aha.
Hebu mpe.
Uko na swali?
Mpe.
Ipo.
Njoo huku. Si hapa, si, aketi pale tafadhali.
Aha.
Halafu hao wengine wewe keti pale.
Patie.
Samahani, naomba tu uketi hapo. Keti tu.
Tulia tu, si bora.
Sasa huwezi kusimama hapo wakati tunahubiri.
Sisi ni mitume.
Hapa si mchezo.
Aha. Tunajibu na neno.
Kidogo. Ngoja, usimpe maiki. Usimpe maiki kwanza.
Wacha jibu.
Sasa anajibu nini?
Bro.
Anajibu nini?
Wacha kujibu na neno.
Halo.
Nitampa microphone, ataongea kila kitu anataka.
Halo.
Wacha kujibu na neno.
Halo.
Mimi sina mchezo.
Hii si siasa.
Swali, si mimi niko na swali.
Amesema si hii si siasa.
Wewe kama huna swali toka tafadhali.
Nakujibu hata mimi niko na swali. Bro, usibebe ufala.
Sasa shida ni gani bwana? Yaani ujumbe kama huu
Unajua kuna kitu tunasemanga,
na nauliza hapa watu wa Ruaka. Yaani tafadhali, kwani kuna shida gani?
my brothers, my brothers, my brothers, my brothers, what are we talking about?
Haya, huyu mtu akae aketi, tutazungumza na wewe. Asante. Wacha huyu aketi alafu tuzungumze na wewe. Tafadhali, wacha huyu aketi alafu tuzungumze.
My brothers,
Wacha niongee na yeye.
my brothers,
Asante. Ndugu yangu, mimi naomba uniangalie maana tunaongea na wewe.
mimi nakuangalia vizuri sana na nakuona.
Asante. Mimi japokuwa huyo mtu ako na shida.
Mimi siwezi kuogopa na nakuuliza uswali.
Tafadhali huyo mtu, huyo ndugu mwingine kama hana lolote la kusema, si utulie. Huyu ndiye uko nayo. Basi wacha tutuongee na huyu alafu nitakupa microphone.
Na ujibu the same same wanakuambia.
Asante. Kwa hivyo mimi ndugu yangu, asante.
Tunarudi kwa Bible.
Tafadhali.
Haya.
Asante. Mimi nataka nizungumze na niangalie ndugu yangu.
Haya.
Wewe si mimi nimekupa maiki.
Aha, nice one.
Haya, wacha lete.
Bro, ukimaliza
Unajua hapa kuna ujumbe nilikuwa nataka kufundisha. Sasa wakati mna
Kwanza wacha ya maana.
Lete, lete, lete. Hata sisi tumechambua hii Biblia na tumechambua sana.
sawa, tafadhali nisikilize. Nisikilize, mimi ndiye naongea na wewe.
Ama sisi tujachambua Biblia?
Azia.
Si kila mtu amechambua Biblia.
Sasa unazungumza na nani ndugu yangu?
Eh?
Amen.
Niangalie mimi maana ndio naongea na wewe.
Wacha nikuulize kitu moja.
Amen.
Ehe.
Mbona Afrika inakaa hivi?
Mbona Afrika inakaa hivi?
Mbona wazungu wanakaa vizuri hivi? Ati mnataka kwenda Saudi Arabia, kuna watu wanatafuta visa. Kwani hii nchi ni ya gani? Mungu anatuchukia kasi watu weusi?
Haya, mpe huyo usikie. Mpe usikie.
Jibu hiyo swali.
Si mpe.
Does God hate black people?
Mpe usikie.
No, no, no. No, no.
Mpe.
Mbona maisha tunaishi?
Sasa si nitakujibuje pasipo kumpa microphone?
Wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
Si ushauliza nikujibu hiyo, alafu tuende ingine.
Wacha.
Tafadhali tuwe na utaratibu. Mungu anapenda watu wa utaratibu. Umesema unapenda Mungu.
Mungu, mimi napenda Mungu.
Haya, mpe maiki nikujibu.
Lakini
Jibu. Wacha umjibu na kurasa.
Mpe maiki nikujibu kwanza, tuende swali lingine tafadhali.
mbona
Kama uko hapa kuharibu mkutano ndugu yangu, naomba si umpe maiki nikujibu swali ya kwanza ndio tuende ya pili.
Sawa sawa, ni sawa.
Mpe. Mpe.
Hakuna, hapana, nishauliza swali.
Mpe maiki basi nikujibu.
Hapana, nishauliza swali. Kweli
Nafasi ya pili nakupa, ya tatu na kuondoa hapo tafadhali.
Mungu anachukia watu weusi?
Mpe, nishasikia. Nishasikia na kujibu.
Kama huu Mungu mwenye tunaomba, huu ni nani alileta hii Biblia?
Nisomee Tito 2 mstari wa 9. Chukua hiyo microphone Michael.
Wewe mbona unateseka wewe?
Sawa, mpe.
Mbona wazungu wanaishi maisha mazuri na mnataka kwenda Saudi Arabia, mnataka kwenda sijui Saudia, na ukipatiwa visa mnataka ati tunaongea vitu za Singapore.
Haya, mpe, mpe. Mpe.
Who are you? Nyinyi watu aina gani? What the fuck are you talking about?
Haya, mpe. Haya, mpe. Sasa huyu ndugu yangu Michael, chukua hiyo microphone tafadhali.
Lakini tunauliza swali ya kwanza.
Haya, msaidie mic.
Wacha wajibu, wacha wajibu.
Hawapendi ukweli hawa.
Let them give us an answer.
Mbona mnaishi maisha mbaya hivi?
Ah, ni sawa. Sasa ndugu yangu, wewe tafuta mic.
Kwani Mungu anapenda wazungu?
I'll give you one thing.
Mungu anapenda wazungu kuliko Afrika.
I'll give you one thing.
No.
Mnaomba Mungu mgani?
John 3:16.
Which God are you praying to?
John 3:16.
Mnashinda mkituambia huu Mungu, huu Mungu ni nani?
Ongea. John 3:16.
Tena jamaa.
John 3:16.
Hello.
For God so loved the world. Who are the world?
Who is the world?
Ni mimi na wewe. For God so loved the world that he gave his only begotten
Hapana. Hii ni maisha gani?
Just take your time.
Son.
Hii ni maisha gani Wakenya wanaishi?
Bro,
Unajua hii ndio kazi ya karao. Kuleta hizi mashida.
Elohim.
Sasa ni karao ndio mnaita hapa.
Asante. Asante kabisa. 1 2.
Tunaongea
Kwa hivyo mimi naona kuleta habari hapa inakuwa na shida.
Tunaongea reality.
Na nashangaa kwamba kuna watu wazuri hapa, wakati tunasumbuliwa na hawa ndugu wawili, basi nyinyi mmeketi tu. Hawa watu hapa tulikuwa na ujumbe mzuri ambao tungeweza kuwasaidia.
You are false prophet and you are a false prophet, you are a false prophet.
Tafadhali we, usiangushe vitu hapa. Hii ni projector, uta.
You are a false prophet.
Talipa.
Hii ni true prophet.
Kuna pesa ndugu.
I'm a true prophet.
For God so loved the world that he gave.
I'm a true prophet. I'm a true prophet. We cannot do this.
Kwani mbona?
Mnaambia watu nini hawa?
Nani alikufia?
Ona vile
Tafadhali.
Nani alikufia?
Hapana, ni kazi ya wacha wa hiyo, si akuje saa hizi.
Si akuje, si akuje. Tunauliza ukweli.
Sawa, wacha tuombe tumalize. Wacha tuombe tumalize.
Kwanza mnatupigia kelele.
Asante. Watu wa hapa Ruaka tumeshukuru kwa nafasi njema ambayo mmetupa, na mimi nashangaa kwamba kuna watu wazuri hapa ambao wanasikiliza ujumbe, lakini wakati tunaposikiliza
Wewe Mungu wako unatetea ni nani?
Vile tunakaa ni kama
Mike.
Mmekuja hapa
ni kama shetani ndio Mungu wetu.
God yangu, God wangu ni mmoja.
Wewe umeenda majuu.
Mmekuja na nguvu
Wewe nikikupatia visa saa hizi utaenda Saudi Arabia.
God yangu ni moja. God yangu ni moja.
Nikikupatia visa saa hizi utaenda America ama utatoka?
For God so loved the world. John
What the fuck are you talking about?
Asante, asante. Kwa hivyo mimi naomba wale watu ambao kwanza nataka nijue kama kuna mtu ambaye amefurahia ujumbe na ambao angependa siku nyingine wakati turudi hapa. Mimi nataka kuona kwa mikono kutoka huko nyuma kama kuna mtu ambaye amefurahia ujumbe. Asante, asante. Kuna watu hapo wamesikiliza. Kwa hivyo
Open your Bible. Open your Bible.
Open your Bible.
Shika, shika bro.
Mnadanganya watu wetu hapa hivi.
ndugu yangu,
Shika Bible. Ndio hii.
Hii Ruaka inakaa kama kichaka.
keti hapo chini.
It's your Bible.
It's your fucking Bible.
Si ni ukweli?
Wewe.
Hata mrembo anakubali.
Ama unataka
Kwani mnaishi maisha gani nyinyi?
Tunasoma Biblia.
Kwani Mungu hapendi?
Brother, huwezi mfikisha.
Eh? Wewe nikikupatia visa saa hizi utaenda London. Nikikupatia visa saa hizi utaenda London.
Sasa mmefika mpaka kwa matusi. Kwani tumewakosea nini?
Let's read. Let's read.
Tafadhali.
Tuna read. Let's read the Bible.
Na ninashangaa kwamba hapa kuna watu kuna watu wazuri hapa.
Even us we are sober. Na tutakubali.
Bible.
Hatutakubali mdanganye watu.
Angalia.
Kelele tangu mchana.
Mmeshinda mkipiga kelele hapa.
Asante. Kwa hivyo tafadhali, wale watu ambao tumekuwa pamoja, tutaomba. Nafikiri hapa tumekuwa na shida, halafu tutamaliza mkutano, kwa sababu hapa nimeona tumekuwa na shida nyingi.
Wacha tusome Bible.
Kwa hivyo tunaomba.
Tusome Bible.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa nafasi hii. Ni mapenzi yako, kama ni mapenzi yako turudi hapa tena, bado tutakushukuru na tulihimidi jina lako. Muovu shetani kweli kweli hapendi akifunuliwa katika njia nyingi. Tunaomba tu kwamba ukatuongoze katika kila jambo ili jina lako litukuzwe. Tumeomba hayo kwa imani katika jina la Yesu, amina. Kwa hivyo watu wa hapa Ruaka tumeshukuru, tutakuja wakati mwingine.
Tunasoma Bible.
Jinga bana.
Na kujibu na Bible.
Usikuja wanatudanganya hapa hivi.
Na kujibu na Bible. Mimi nakujibu na Bible. Na kujibu na Bible yako. Biblia yako, wacha kutudanganya. Mimi nakujibu na Bible yako.
Wewe jisaidie na mwenyewe.
Cheki.
Uongo. Hatutakaa hapa mkidanganya watu wetu.
Check. Wacheni kutufool, man.
Ati mnataka Yesu akuje You are fucking kidding the people.
If you're looking for a Bana, wacheni kutubeba ujinga na religion. Don't carry us fools with religions, man.
Religion. Hatutaki uongo. You are no fools.
We know, we know, we know.
Achana na wao. Asante, tumeshukuru hapa kwa wale ambao wametusikiliza. Kwa hivyo sisi tutaondoka na tutarudi wakati mwingine. Kwa hivyo Mungu awajalie na azidi kuwabariki katika jina la Yesu.
Zimekataa ni kujibu na Biblia.
Tumewacha.